SWAI G na jamii.
Naam, kama tujuavyo michezo ni afya, michezo hujenga upendo, na leo tupo maeneo ya Bunju A, shule ya sekondari Fanaka. Kuna bonanza linaendelea asubuhi ya leo siku ya Jumamosi. Sisi ni MC SWAI G tumetimba leo hapa kupata mawili matatu katika bonanza hili, na kama tunavyoona hapa kiwanjani kuna mchezo unaendelea kati ya Burumawe na nadhani nimpate mratibu ili tuweze kujua ni timu ngapi zilizoshiriki hapa leo na ni timu gani na gani. Kama unavyoona mchezo unaendelea kule na nahitaji kumtafuta mratibu kwa ajili ya mahojiano mawili matatu. Naam, na kama nilivyoambia timu ya MC SWAI G, SWAI G TV tupo hapa Bunju, na sasa niko na mratibu wa Bonanza. Mratibu, kwanza hongera, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Engineer Seni Manyangu.
Ndio.
Yes, ni mratibu vile vile ni mwenyekiti wa Burumawe Veterans.
Burumawe Veterani Ndio wenyeji wa mashindano hayo.
Ndio wenyeji wa mashindano haya.
Bwana Burumawe Veterani ambao ndo wenyeji wa mashindano haya, na kama tunavyoona Burumawe wanapata goli la pili pale. Na mratibu, tumeona kuna baadhi ya timu zipo nje na kuna timu zingine ambazo zinaendelea hapa kiwanjani. Kwanza nipe utaratibu wa Bonanza linaendaje? Ni michezo mingapi ipo na ni timu ngapi za mpira wa miguu ipo? Kwa pamoja.
Yes, michezo hii tuna michezo ya aina tatu. Kuna football. Hiyo football inahusisha timu nne ambao wenyeji Burumawe Veterans, tumewaalika Kipangapanga ya Sinza ambao wako uwanjani, alafu kuna Ndumbwi ya Mbezi Beach, alafu kuna Neighbors wanatokea Madare.
Ndio hawa
Vile vile kuna mchezo wa kufukuza kuku.
Madale. Okay.
Kuku tutafukuza kwa timu hizo timu nne, ila ni kwa ajili ya watoto wadogo. Au vile vile tutavuta kamba, kamba ni ya kina mama kutoka pande zote mbili.
Okay. Akina mama.
Yes.
Okay. Kwa hiyo ni michezo mitatu na timu za mpira wa miguu zipo nne. Lengo la bonanza hili ni nini hasa?
Lina vitu viwili vitatu. Cha kwanza kabisa, kama mnavyosikia serikali wanaongea kwamba tufanye mazoezi.
Sawa sawa.
Tufanye mazoezi na especially kwa umri ambao tumeshakwenda, ambao tunakimbia miaka 40, kuna magonjwa nyemelezi ambayo si ya kuambukiza, kama kisukari na vitu vingine. Kwa hiyo tuna support serikali vile vile kwamba tunatoa sumu, hata kama tunaongeza sumu zingine, lakini tunatoa sumu kwanza. Kwa hiyo lengo ilikuja kama tukutane pamoja kwa maana ya kufanya mazoezi kwa maana ya afya yetu vile vile, kuzuia magonjwa nyemelezi. Ndio lengo kubwa hilo. Baada ya hapa tukasema hapana, baada ya mazoezi tutakuwa na joint, tutakutana kwa ajili ya kujuana, ilikuwa ni mojawapo ya networking.
Michezo ni upendo, michezo inawaweka watu karibu, watu mbalimbali kwa namna hiyo. Mimi nikupe hongera sana mratibu na MC SWAI G, tupo hapa, kipindi ni Sports Makala na tunaendelea kufuatilia michezo yote itakuwa hapa kiwanjani.
Sasa tunawashukuru sana bwana.
Sawa sawa, shukrani.
Ile mnatisha, mnakuja kwa spidi kubwa.
Asante sana. Sawa sawa, shukrani.
Congratulations guys.
Asante. Alikuwa mratibu wa Bonanza ambalo lipo linafanyika hapa viwanja vya sekondari shule ya Fanaka, na kama tunavyoona hapa kiwanjani kuna timu mbili zinaendelea ambayo ni Burumawe pamoja na Kipangapanga ya Sinza. Burumawe ndio wenyeji wenyewe wa bonanza hili, na kama tunavyoona tulikuwa na mratibu na amezungumza mawili matatu yanahusiana na bonanza, lengo la bonanza na timu ngapi ambazo zimekuwepo hapa kiwanjani. Baada ya hapa nitakutana na manahodha wa timu zote mbili watupe tathmini mchezo ambao utaisha hivi punde hapa kiwanjani. Mimi naitwa Kudra, hii ni Sports Makala ya SWAI G TV. Asante, ungana nami na uendelee kupata mengi yanayoendelea hapa Bunju A, viwanja vya sekondari shule ya Fanaka. Asante.
Daktari, naomba uende katikati pale, yule mchezaji siku ya leo.
This the remix, yeah. The remix, yeah. Akon, P Square, Mr.
Huyu anaonekana kabisa jana hakugonga kitu.
Make Convict Music. First of all, you're the type of woman that stays on my mind. Walk down the street, every guy wanna jump on your behind.
Hatari, hatari.
It's your seduction that makes sure that we stay in line.
Goal kick.
Sexual corruption, 'cause I'll kill anyone for your time. Time, yeah. Even though I make real dough, you're the reason there'll be more, yeah. Time, yeah. Even though I got much more, I don't mind if you chuck my money,
Sasa sisi ni MC SWAI G tumefika katika bonanza hili maeneo ya shule ya Fanaka Sekondari kwa ajili ya kupata mawili matatu, na kama tunavyofahamu michezo ni afya, michezo ni sehemu ya upendo kuunganisha watu wa aina mbalimbali, na kama tunavyoona hawa ni watu wazima ama maveterani ambao wamekuwa organized na wapo hapa kiwanjani wanacheza hatari kule, lakini cheza uzuri kabisa beki yule pale na mpira unaendelea
It get this fine lady, her body na die him one baby. We supposed to live like family. Hey, I know the lie.
kwenda kupiga free kick ile pale.
There's nothing stopping me. She dey feel my swag and I get money. I dey try my best, I be somebody. 'Cause I'm living life.
Salia anasema nini?
This girl they make me higher, higher.
Akwishaanza kule pembeni kabisa,
I dey feel this baby.
anapiga mpira mrefu juu juu huku
You no go believe this girl na die, die.
na kwenda kule hatari. Na hawa Burumawe ndani ya 18 kule anacheza kule, anapiga lakini
If you see this baby, tell am say she must chop my money, chop my money, chop my money, 'cause I don't care.
ni mkwaju wa penalty. Ni mkwaju wa penalty. Referee anasema pige penalty kuelekeza lango la
Chop my money, chop my money, chop my money, 'cause I don't care.
mkwaju wa penalty, anaweka ndani kule, cheza mlinda mlango nzuri kabisa yule pale.
I don't care, I don't care, I no fear, 'cause I get them plenty.
Burumawe anakosa penalty hapa kiwanjani. Na beki anacheza pembeni kabisa kule, lakini bado mpira wanao.
I don't care, I don't care, I no fear, 'cause you know the empty.
Wanaenda Burumawe. Anajigonga bado pale, anapiga mpira juu juu huku kule, mtu mzima mzima pale. Bado anacheza Burumawe. Hatari katika lango la Kipangapanga, anaingiza ndani huko, anagonga kichwa, bado Burumawe, goal!
It's Mr. Maybe. Ah, got the love me get for you, now Jackie Chan.
Burumawe wanasawazisha goli.
Somersault and stunt for you, you know I can. Farabalẹ̀ kó má lọlẹ̀, ọmọ ẹ̀lẹ̀ I get pepper.
Burumawe wanasawazisha goli.
Jẹ́ n bá ẹ sọ̀rọ̀ kí ló ń ṣẹlẹ̀?
Inakuwa ni 1-1 hapa kiwanjani.
Ah, if you see her eyes, eyes, yeah. You don't go believe she's looking at me.
Burumawe wanasawazisha goli.
Eyes, right eyes. Yeah.
If you see this baby, tell am say she must chop my money, chop my money, chop my money, 'cause I don't care.
Burumawe wanasawazisha goli. Inakuwa ni 1-1 hapa kiwanjani.
Chop my money.
Naam, nimempata nahodha wa timu ya Kipangapanga ndugu
Prosper Raymond.
Prosper Raymond. Huyu ni team captain wa Kipangapanga ambao mnatoka Sinza kama nilivyoambiwa na mratibu.
Okay, tunatoka maeneo mbalimbali ila zalio letu lilikuwa ni Sinza.
Ni Sinza. Okay, pole kwanza kwa mchezo.
Asante sana.
Unauzungumziaje mchezo ambao umetoka kucheza na wenyeji wa Burumawe ambao ni watu wa Bunju hapa Bunju A na mmepoteza kwa goli 2-1? Unauzungumziaje mchezo kwa ujumla?
Mchezo ulikuwa mzuri ila tuwapongeze wenzetu wameweza kushinda, na sisi nafasi tulizopata kipindi cha kwanza tulizipoteza na wametuadhibu.
Tumeona mlianza kutangulia kwa goli moja lakini wakasawazisha na kupata goli la ushindi. Nini hasa kilikuwa tatizo nyuma pale na kufanya mkapoteza mawasiliano na mkafunga goli la pili?
Okay, kipindi cha pili tuliingia kwa kujiamini na baada ya wenzetu kusawazisha basi tukapoteza kujiamini na tukaruhusu kufungwa goli hizo tatu.
Huyu ni captain wa Kipangapanga amezungumza tathmini yake ya mchezo. Bwana, shukran sana. Pole kwa mchezo. Huyu alikuwa ni captain wa Kipangapanga, lakini namtafuta captain wa Burumawe ambao ndio wenyeji wa Bonanza. Wapo hapa kiwanjani, lakini nimempata nahodha wa timu ya Burumawe ndugu nani?
Buberwa, Buberwa, Bube wa Bube. Bube wa Bube.
Bube wa Bube ni captain wa Burumawe ambao wametoka kucheza muda mfupi uliopita hapa kiwanjani na mmeibuka na ushindi. Pole kwa mchezo na hongera.
Asante sana, nashukuru sana.
Captain, tumeona mlianza kufungwa goli moja lakini mkasawazisha na kufunga goli la ushindi. Nini siri hasa ya ushindi na nini mlikigundua kwa wapinzani wenu na mkaweza kutumia madhaifu yao na mkafunga goli?
Asante sana. Tulivyoenda kipindi cha pili, baada ya maelekezo ya mwalimu akatupa maelekezo kwamba pale katikati, ndio maana mmeona kwamba tumeweza kumiliki mpira katikati, pale ndio tulikuwa tunapoteza mpira. Kwa hiyo baada ya maelezo ya mwalimu tukafuata maelezo ya mwalimu, ndio maana tumeweza kuibuka kwa ushindi huo.
Tumeona Bonanza limeshirikisha timu nne, lakini kuna michezo zaidi ya miwili ama mitatu tofauti ambayo itakwenda kuchezwa baada ya mpira wa miguu. Unazungumziaje Bonanza kwa ujumla?
Kwa kweli kwa mara ya kwanza kwa kuandaa bonanza ambalo nimeliona, bonanza la leo limetia fora kwa kupendeza. Kwanza ukiona unaalika timu na timu zote zinakuja na zote zinafuata maelekezo kwamba lazima tucheze wazee, na wote wanakuja na wazee na wote wanakuja kwa muda, maana tukiangalia mpaka kwa dakika wote tumeenda kwa muda. Kwa kweli ni kitu ambacho tunajivunia kwa bonanza letu ambalo litafaa. Natumai kwamba michezo mingine ambayo itakuwa ni kuvuta kamba na kukimbiza kuku na yenyewe itafaa kama ambavyo mpira unaenda tunavyofanya vizuri. Lakini kikubwa ambacho nashukuru sana ni labda baadaye nitakwenda kuongea ni maandalizi ambayo tumeyatekeleza, kwamba zile kamati ambazo tumezipanga naona zote zinaenda kutekeleza majukumu yake ambayo tumejipangia.
Okay, huyu alikuwa ni Bube wa Bube, captain wa Burumawe ambao ndio wenyeji wa Bonanza. Nikushukuru sana bro. Shukran, asante.
SWAI G TV, MC Swai G na jamii.
Hiyo ni timu ambayo inatarajia kuingia hapa kiwanjani, inaitwa Ndumbwi ambayo wanatokea Mbezi Beach.
Napenda kuwakumbusha, baada ya mchezo wa fainali kutakuwa na mchezo wa kuvuta kamba.
Hawa wanafanya warming up kwa ajili ya mchezo ambao utaanza hivi punde baada ya mchezo wa Burumawe na Kipangapanga utakapoisha, basi wao wataendelea na mchezo unaofuata ambao
Wataanza wanaume, alafu watafuata wanawake. Baada ya hapo watafuata watoto. Watoto wataenda kwa jinsia wa kike, wataruka against watoto wa kiume.
watacheza hivi punde. Hao ni Ndumbwi Veterani na wanapasha misuli moto kwa ajili ya kujiweka sawa na mchezo ambao unaenda kuanza hivi punde hapa kiwanjani.
Kule inakwenda mpira ni bado kuna hatari kule kwa Kipangapanga, kule anamiliki kule, amedondoka pale vijana, anatoa
Mpira unaoendelea hivi sasa bado ni 1-1, na kama mchezo utaisha hivi basi kutakuwa na mikwaju ya penalty. Timu ya MC SWAI G ipo hapa kiwanjani na SWAI G TV crew tupo hapa kiwanjani kukuletea matangazo pamoja na michezo yote ambayo itakuwa inaendelea hapa kiwanjani.
watoto watapimana nguvu kati ya watoto kike na watoto wa jinsia ya kiume.
Na niwajuze tu CEO wa SWAI G TV leo yupo hapa kiwanjani.
Kutakuwa na kukimbiza kuku. Kuku wako wawili,
Muda mfupi tutakuwa naye kwa ajili ya mahojiano mawili matatu.
ataanza
Naam, nipo na captain ama nahodha wa timu ya
Burumawe wamefanya maajabu kabisa.
Ndumbwi Veteran Sports Club
Sasa watawasubiri
kutokea wapi?
kutoka Mbezi Beach.
mshindi kati ya Ndumbwi FC aka Veteran na Neighbors, na timu wa jadi.
Ndumbwi Veteran Sports Club kutokea Mbezi Beach. Wapo hapa kiwanjani, muda mchache ujao wataenda kucheza mchezo na ambao wapinzani wao ni
Naambiwa hapa zile statistics sio za ukweli.
Hao wanajiita ngoja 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 Neighbor Without Border.
Neighbors, ambayo wapo kule nyuma nao wanavaa na kufanya warming up kwa ajili ya mchezo ambao wanakwenda kucheza na Ndumbwi.
Sasa sijui niamini ipi. Ndumbwi wanasema wameshawapiga mara tano Neighbors.
Huyu ni nahodha. Naam, nahodha, nipe tathmini yako ya mchezo ambao mnakwenda kucheza, na wewe ni mmoja wa wachezaji ambao watakuwa hapa kiwanjani leo.
Neighbors wanasema sio kweli. Leo tutaona ni kweli au sio kweli baada ya dakika chache zijazo.
Tathmini ninavyoona mimi kama kawaida namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini naamini kwamba tutashinda tu. Tutashinda, na kwa sababu ni mpira wa kiveterani tumejipanga vizuri ili kuondoa maumivu ambayo sio ya lazima.
Sisi tutakuwa mashuhuda hapa. Burumawe washashinda hii game,
Tunakuwa fiti ili tuweze kujijenga afya zetu.
tunasubiri tu muda uishe. Hamna dalili zote za Kipangapanga kurejesha, wamezidiwa kila nyanja,
Ushindi ni kawaida kwa hao wenzetu wapinzani wetu tumecheza nao mara nyingi, lakini hawatusumbui, hawatusumbui.
Tumeona kuna baadhi ya michezo ambayo ipo leo hapa, na nimezungumza na mratibu ameniorodheshea michezo ambayo ipo hapa kiwanjani.
wameonyesha udhaifu mkubwa sana Kipangapanga.
Wewe kama nahodha wa timu ya Ndumbwi unazungumziaje kwanza Bonanza hili?
Mpira muda wowote utaisha, mpira muda wowote utaisha.
Bonanza limeandaliwa vizuri, ni zuri kwa sababu linalenga kujenga afya za sisi ambao kidogo umri umetusogea na tulicheza mpira zamani.
Ulianza kamili, tunategemea uishe na nusu ambao muda umefika.
Maandalizi yake ni mazuri sana, yamelenga afya zetu.
Mpira umekwisha.
Wapo vijana wachache wataweza kutusaidia, aina ya mchezo, staili iko vizuri sana.
Hongera kwa Burumawe, hongera sana Burumawe. Kipangapanga wamepoteza, wanarudi kukaa bench,
Okay, asante captain. Nikutakie mchezo mwema. Asante. Na huyo alikuwa ni captain wa timu ya Ndumbwi ambao hivi punde watakwenda kucheza mchezo na timu ya Neighbors.
watarudi kukaa bench.
Naam, na kama nilivyowaambia awali, mchezo wa Kipangapanga pamoja na Burumawe umekwisha ambao ndio wenyeji, lakini mchezo unaofuata ni Neighbors na Ndumbwi ambao nahodha ametoka kuzungumza naye, lakini huyu ni nahodha wa timu ya Neighbors ambao hivi punde unakwenda kucheza mchezo na Ndumbwi. Nahodha, hebu nipe tathmini ya mchezo na mmejipanga vipi kwa ajili kwa kabili Ndumbwi?
Tumejipanga kuwafunga tu goli nyingi.
Mmejipanga kuwafunga? Mko vizuri?
Tuko vizuri.
Unazungumziaje, unalizungumziaje Bonanza kwa ufupi?
Tunawajua vizuri.
Nipe tathmini humo.
Bonanza sio baya sana.
Ndio.
Naona niko vizuri, isipokuwa uwanja sio mzuri.
Uwanja ni tatizo.
Uwanja ni tatizo.
Okay. Huyu ni captain wa Neighbors ambao nisiwapotezee muda wazee. Nendeni mkapambane, lakini Kila kinachoendelea hapa nitawajuza. Uzuri ni kwamba leo hapa kiwanjani kuna surprise na tunaye CEO wa SWAI G TV, MC SWAI G yupo hapa kiwanjani anafuatilia michezo pamoja na matangazo. CEO, mkurugenzi,
Safi safi, mambo vipi?
kwanza shukrani kwa kuja.
Asante sana. Ya, lazima ningekuja kwa sababu hili bonanza ni jirani kabisa na nyumbani.
MC SWAI G ambaye ndio CEO wa SWAI G TV anasema lazima angefika hapa kiwanjani kwa ajili ya kufuatilia michezo ambayo ipo hapa kiwanjani. Nipe tathmini yako sasa michezo inayochezwa hapa kiwanjani, lakini lengo la Bonanza na kila kitu.
Obviously mimi mwenyewe binafsi nimefurahishwa maana watu wengi wamekusanyika kutoka sehemu mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, na bonanza hili kama mnavyoliona namna lilivyoanza, limeanza kwa utashi wake binafsi kabisa. Kwa hiyo watu wamekuwa na furaha, wamekuwa wakifurahia michezo hii, na nafikiri tutajifunza mengi kupitia hili bonanza la leo.
Kwa mtazamo wako sasa, michezo tunafahamu ni sehemu ya upendo, michezo inaunganisha watu rika tofauti tofauti. Leo tunaona maveterani wameamua kuwa organized. Hii inawa inspire vipi vijana?
Kwa kweli kwa upande wa vijana lazima vijana tujifunze. Kama tunavyoelewa, upendo ni kukutana, upendo unajengwa, kujengwa kwa upendo ni pamoja na kukutana. Kwa hiyo nawashauri sana vijana, mabonanza kama haya yanahusika sana katika kutujenga. Hebu tufanye kitu kama hichi vijana, tutafika mahali.
Naam, huyu alikuwa ni mkurugenzi wa SWAI G TV. Mkurugenzi, mimi nikushukuru sana. Asante. Huyu alikuwa ni mkurugenzi wa SWAI G TV. La hivi sasa kuna mchezo unakwenda kuanza ambao ni Neighbors pamoja na Ndumbwi wa Mbezi Beach. Hivi punde utakwenda kuanza na nimeshazungumza na makapteni wa timu zote mbili. Hao ni Neighbors na Ndumbwi ambao tayari wameshafungana 1-0 na mpira unaendelea kipindi cha kwanza, Neighbors wanaongoza kwa goli 1.
Nategemea mabadiliko ya maana kwenye kipindi cha pili kwa upande wa Ndumbwi, lakini hadi
Ni bonanza ambalo lipo hapa viwanja vya sekondari ya shule ya Fanaka.
hali si nzuri kwa Ndumbwi, japo wanacheza vizuri kweli kweli.
Inapendeza kweli kweli, maveterani hao wakongwe wakisakata kabumbu wakikumbushia enzi zile walivyokuwa vijana.
Mpira katikati ya uwanja pale, Ndumbwi wanalalamika kwamba refa alinyima ile faulo kabla ya
Kuna sintofahamu pale, wachezaji wa Ndumbwi wanamlalamikia mwamuzi, lakini tayari mwamuzi ameshaamua kuwa ni goli. Refa wanashafanya maamuzi na mpira unakwisha anza. Ndumbwi anacheza pembeni kabisa kule, piga pembeni kule mashariki ya uwanja kule, jaribu kuingiza katikati, bado anaenda kule Neighbors tembea, anakataa kule beki. Neighbors wanapiga faulu kuelekeza katika lango la timu ya Ndumbwi. Sikiliza hiyo,
Anaanza kuelekea pale, inaweza ikawa goli namba 2 ndani ya dakika ya 40.
Neighbors kwa maana ya majirani hao.
Hebu tuone
Mwamuzi anasema nini?
Paulo mchezaji
Mpira wa madhambi unapiga kuelekeza katika lango la Ndumbwi, sio mbali sana, wapigaji wazuri pale. Tunazungumza mengine, wanapiga mpira wanakwenda nje. Naam, hao ni Neighbors na Ndumbwi 1-0 kwa Neighbors, na mpira wa kwenda unakaribia kwenda mapumziko. Ndumbwi anashambulia kule pembeni kabisa kule, anakataa beki, anacheza na mlinda mlango wake, anapiga ndefu juu juu, cheza pembeni kabisa huko, anacheza beki bado upo katikati ya dimba kule. Neighbors anacheza tena katikati kule, anakataa kule kabisa, seta kule pale, bado anacheza na bado sio offside, anakwenda Neighbors, anamkimbiza mtu kule.
Mpira ni offside. Mpira ni offside. Hivi sasa, ndugu watazamaji na wasikilizaji, mpira ni half time. Nitatamani kweli kweli kuongea mawili matatu na moja au wawili kati ya wachezaji wa timu zote, sana sana Ndumbwi.
SWAI G TV, MC SWAI G na jamii.
Unadhani kwa mujibu wa watazamaji waliona kama mpira mlikuwa nao Ndumbwi, mlikuwa mnamiliki, refa akapita akawapa advantage.
Mkafanya makosa ndani ya 18. Hilo ni kosa kweli la refa au ni kosa la umakini wa mabeki wenu?
Kama ulitazama vizuri na kwa nini tunalalamika, ule mpira ulikuwa 250-50, beki wetu akachukua mpira akaanza kukokota. Yule adui akamsukuma. Wakati beki wetu anaondoka kwenda kutoa pasi, beki aliyekuwa ameanguka yule striker wao akaamka akaenda akamsukuma mchezaji wangu. Akaanguka chini akachukua mpira, refa akasema amepeta. Jambo ambalo angepeta kama angekuwa yule bwana ndio mwenye mpira, yule adui. Amepeta kati mpira anafanywa foul. Yaani wewe ufanywe foul wewe uanguke alafu useme nini? Ni haiwezekani hata kidogo.
Huo ndio mpira. Matokeo ya uwanjani ndio yanasimama. Hivi sasa mmefungwa goli 1-0. Mtafanya nini kipindi cha pili ili kuweza kuondoa hayo mapungufu?
Amini usiamini, mwisho wa mpira ni 2-1. Naongea kiume, sauti ya mwanaume, mwamba wa Simba. 2-1 matokeo yanakwisha. Mwambieni refa tu akae vizuri.
Asante sana. Ni striker namba 9 wa Ndumbwi FC akitoa maoni yake mubashara kabisa hapa. Hebu tuende upande wa pili. Hali ya mchezo kipindi cha kwanza.
Hali ya mchezo nzuri. Hawa wababaishaji walikuwa wanapiga piga mdomo, naona umeona mziki wetu. Ni wababaishaji tu hao.
Hivi kweli nyinyi ni veteran?
Sisi ni veteran, tunafanya mazoezi ndio maana unaona tuko fiti. Sio veteran wa kuwa na vitambi kwamba ukiwa veteran uwe na kitambi. Sisi tunafanya mazoezi.
Veteran huwa kama hamna mvi, kama mna mvi kuna kukunjika sura kama hii hapa. Sasa mbona naona kuna janja janja nyingi kule?
Hiyo ni nani yako? Sisi tunafanya mazoezi ndio maana unaona tuko fiti. Hiyo janja janja ni ya kwako.
Unazungumziaje ile goli ambalo kama vile mmebebwa?
Hatujabebwa. Tumebebwa. Umeona golikipa wetu hajadaka mpira hata mmoja, tunabebwaje vipi? Wewe mwenyewe umeona tumechezea nusu uwanja. Tunabebwa vipi? Umeona golikipa wetu kuna mpira gani ambao wamepiga golikipa tukasema kwamba hawajafanya shambulio hata moja. Tunabebwa namna gani? Wale wametepeta.
Kuna faulo ilichezwa pale, refa hakuona, akapeta wakiwa na mpira, wakafanya makosa, mkauchukua mpira, mkapasiana vizuri, hatimaye
Sio kila mpira unakuwa ni foul. Refa anaangalia, wakati mwingine anatoa advantage. Refa anafuata sheria zote za mpira. Wale kazi yao ni kulalamika na kumfanya referee aonekane kwamba nani, lakini referee anachezesha mpira unavyotakiwa uchezwe.
Unategemea nini kipindi cha pili?
Tunategemea kuendelea kufunga, ndio kilichotuleta hapa.
Je, yale aliyokuwa anasema kwamba 5 mmepigwa na wao mmewapiga 1 kati ya 6 mlizokutana ni ya kweli?
Alikuwa anajifurahisha sawa sawa, tuna huko kwenye bao ukaongea kwamba nilitembea na fulani.
Asante sana. Ni team captain wa Neighbors akiongea kutoka hapa viwanja vya Fanaka.
SWAI G TV, MC SWAI G na jamii.
J. Martins, Arafat, Yorobo. J. Epelele. Levez les mains tout le monde.
J. Martin.
Put your hands up.
I know like this your touching body. Waka. But you know say my mama no like am. Waka. See, I no want this your touching body. Waka. But you know say my papa no like am. Waka. Listen up. See, Shalewa, Halima. I get this friend where we get from Calabar, Labake, Fade. Come to think she be my personal person. But anytime when she come around, she get this feeling where they do me like fever. And when she dance with my mezeboo, it dey be me like say na for pana. Me like how she play the bassline, it makes me sing ooh la la la. The way she the way she that, it makes me sing ooh la la la. Oh yeah. When mommy come back, she a jump. Daddy come to me a cross. And when they ask me, it wasn't me. That's why me talk say I know like this shirt touching body. Waka. But you know say my mama no like am. Waka. See, I no want this shirt touching body. Waka. But you know say my papa no like am. Waka. Listen up. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Oh na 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 na.
Ale pepe busenda mamo ba timatolakata mbate mawanya magoro sirebe bane maban kuna mangene me mate maban koko banyeja tolo
It makes me sing ooh la la la. Oh yeah. When mommy come back, she a jump. Daddy come to me a froze. And when they ask me, it wasn't me. That's why me talk say I know like this your touching body. Waka. Cause you know say my mama no like am. Waka. Say I no want this your touching body. Waka. Cause you know say my papa no like am. Waka. Listen up. See. Oh na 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 na.
Put your hands up.
Oh na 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 na. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Imara susu n'ikwe ọkwịna nu uhu maka ife na-eme bụ spiritual healing. Amina Shalewa. However, no try me, cause if you try, I go do you many things. If you don't doubt me, no try me, cause if you try, I go do you many things. Like how she play the bassline, it makes me sing ooh la la la. The way she the way she that, it makes me sing ooh la la la. Oh yeah. When mommy come back, she a jump. Daddy come to me a froze. And when they ask me, it wasn't me. That's why me talk say I know like this your touching body. Waka. Cause you know say my mama no like am. Waka. Say I no want this your touching body. Waka. Cause you know say my papa no like am. Waka. Listen up. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Oh na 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 na.
Atakulu
Ho ha! Abrogodo brogodo, eh? Celeb upon the beat. Yeah, me holiday. It's the Feezy, baby. Johnny leave me follow Cynthia, and I don't know what to do. I need to say I no do like the way Cynthia they do. Johnny give Uche belle. He talk say he want marry Nene. Nwokem kedi feneme. Johnny Mo, Johnny Mo, I'm looking for my Johnny.
Msipigane, msipigane. Nimemwona mshindi.
Where is my Johnny?
Nimemwona mshindi.
Johnny Mo.
Nimemwona mshindi.
Do you know Johnny? Question.
Unaitwa nani?
If I know see my Johnny,
Unajisikiaje
hey, yeah. Looking for my Johnny. I'm looking for my honey.
Umejipangaje?
You're telling me this, you're telling me that. I say this is not for me. Johnny do me funny. Johnny do me funny. He's doing me this, he's doing me that. But I know go tell mommy. He go Canada, he go Tokyo. Yesterday he say he dey Morocco. He dance the sicko, he sing a willow. Na lie, na lie, na Pinocchio. This one na go be. Original go be. See me see wahala. Johnny leave me follow Cynthia, and I don't know what to do. I need to say I no do like the way Cynthia they do. Johnny give Uche belle. He talk say you want marry Nene. Nwokem kedi feneme. Johnny Mo, Johnny Mo, I'm looking for my Johnny. Ayakata, where is my Johnny? Johnny Mo, do you know Johnny? Question. If I know see my Johnny, hey, yeah. He get the dollar, he get the hammer, he dey drink for me with Patience and Jonah. He dey Toronto, he dey Sokoto, or they lie, he dey Sokoto. Ha, this one na go be, yeah. Ayakata, original go be. Johnny leave me follow Cynthia, and I don't know what to do. I need to say I no do like the way Cynthia they do. Johnny give Uche belle, he talk say he want marry Nene. Nwokem kedi feneme. Johnny Mo, Johnny Mo, I'm looking for my Johnny. Where is my Johnny? Johnny Mo, do you know Johnny? Question. If I know see my Johnny, hey, yeah.
He go Canada, he go Tokyo.
Yeah, yeah.
Yesterday he say he dey Morocco. He dance the sicko, he sing a Na lie, na lie, na Pinocchio.
Yeah. So
This one na go
TV, MC SWAI G na jamii.
Waambia awali hapa kiwanjani viwanja vya Bunju A shule ya Fanaka Sekondari kuna bonanza ambalo lipo limeandaliwa, na uzuri limepata mwakilishi wa bonanza hili ambaye ni wadhamini wakuu wa bonanza, ndugu bwana Eric Sandewa. Karibu. Ndugu Eric Sandewa. Kwanza hongera kwa mnayoyafanya hasa mnapokuja katika masuala ya jamii, lakini hebu niambie kwa nini mmeamua kujihusisha na michezo katika masuala ya jamii?
Neighbors tafadhali,
Asante sana ndugu MC.
Ndumbwi
Lakini tambua kwanza TBL ni kampuni mama, ni kampuni kongwe, ndio kampuni inayolipa kodi kuliko kampuni zote binafsi Tanzania.
zote zimerudi uwanjani pale.
Lakini TBL huwa inatengeneza faida kwa kiasi fulani. Faida inayopatikana huwa tunairudisha kwenye jamii. Na tunairudisha vipi basi? Tunairudisha kwa namna hii, kwa njia ya michezo, ku organize mabonanza kama haya. Unaona vijana wanapata michezo, michezo ni afya, michezo ni undugu, lakini vile vile michezo ni mshikamano katika jamii.
Haya, kipindi cha pili kinaenda kuanza pale. Refa anaongea na timu zote mbili pale, captain wa Ndumbwi
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kila tunachokipata katika faida yetu kidogo huwa tunarudisha katika jamii yetu.
namba 9 na captain wa Neighbors namba 6
Na ndivyo kama unavyoona leo tumeamua kudhamini bonanza hili la Burumawe Veteran Bonanza likiwa na timu shiriki kama 7-8 hivi.
pale. Kweli ni veterani wanaongea.
Huyo ni manager wa kanda ya Dar es Salaam pamoja na Kusini, bwana Eric Sandewa.
Maliza mtanange unaenda
Nirudi kwako. Tumeona bonanza la leo ambao liko hapa viwanja vya sekondari shule ya Fanaka. Ukiondoa bonanza hili, labda huko nyuma ni mabonanza mangapi mlishayafanya na wapi na wapi?
waandalizi waanze, huku wawe tayari, wasiwe wamefungiwa ili waweze kufukuzwa.
Naam. Mabonanza tuliyoyafanya ni mengi sana, kama nilivyokutangulia kukuambia kwamba sisi huwa tunaikumbuka jamii yetu. Kila tunachokipata kidogo tunarudisha kwenye jamii. Kwa hiyo mabonanza tumeyafanya mengi tu, lakini mathalan nikutajie machache kama mawili matatu ambayo tumeyafanya.
Ndio.
Tumeshaandaa bonanza kubwa sana linaitwa Mwambao Boko Veteran Bonanza, lakini pia tumeandaa bonanza kubwa sana linaitwa Mbweni Veteran Bonanza, ambao hapa pia kuna timu shiriki na Mbweni wapo.
Naona refa anafanya kikao cha
Lakini pia tumeandaa bonanza kubwa sana mwishoni mwa mwaka jana, lilikuwa linaitwa Neighbors Bonanza maeneo ya Madale Mivumuni.
ya yaliyotokea chumbani.
Nalo lilikuwa ni bonanza kubwa, na ukitizama timu shiriki ni zile zile, kwa sababu hata ukitizama hapa Neighbors nao wapo, ni timu shiriki. Kwa hiyo tumeandaa mabonanza mengi na ni utaratibu wetu, tunapenda kuwaleta watu pamoja.
Refa naomba mmalize, mmalize.
Ukifanya kitu kama hichi, vijana washiriki wataacha mambo mengi, kufikiria mambo mengi ambayo hayana msingi zaidi, watajenga afya zao wakitulia, na wataendelea kufanya kazi vizuri, hatimaye tutapata pato zuri la taifa.
Refa malizeni. Refa malizeni.
Huyu ni bwana Eric Sandewa na ni meneja wa kanda. Bado sijamaliza.
Malizeni, malizeni.
Nini sasa malengo hasa ya kuja katika jamii katika sura ya michezo namna hii?
Asante. Malengo yetu zaidi ni kuendelea kuandaa na kuingia katika jamii kwa ukubwa zaidi na tupanuke zaidi, ikiwezekana tufikirie vitu vingine vikubwa zaidi ya bonanza.
Wameshayamaliza.
Lakini ukitizama kuwarudia jamii na kuwakusanya pamoja inaleta afya, inaleta undugu, hatimaye tunajenga jamii ambayo ina amani na utulivu.
Mpira unaenda kuanza pale.
Na ukishakuwa na jamii yenye amani na utulivu na akili sawa sawa, lazima utajenga taifa lenye watu wenye kipato kizuri, hatimaye kupata kodi ya taifa. Kwa hiyo kimsingi malengo yetu ni kupanua uwanda mkubwa zaidi na kwenda pembeni zaidi na kufikiria vitu vingi zaidi ya bonanza kama sehemu yetu ya kurudisha katika jamii.
Kipindi cha pili kinaenda kuanza pale.
Na maelezo ya kisomi, maelezo ya kwenda shule, ameelezea kwa uchache kuhusiana na TBL, malengo pamoja na mabonanza kadhaa ambao wamekuwa wakiyafanya mara, mara kwa mara katika sehemu tofauti tofauti.
Kipindi cha pili kinaenda kuanza pale. Wale
Bwana Eric Sandewa, huyu ni manager wa matukio kanda ya Dar es Salaam pamoja na Kusini. Nikushukuru sana. Asante sana. Naam, ni SWAI G TV, tupo leo hapa viwanja vya Bunju na ni shule ya sekondari ya Fanaka ambayo inafanyika bonanza hili, na tumepata kuzungumza na baadhi ya wachezaji na wadhamini pamoja na mratibu wa bonanza, na wadhamini wakuu ndo hawa hapa Castle Lite, lakini ni TBL ambao muda mchache uliopita nimetoka kuzungumza na meneja wa kanda ambaye ni bwana Eric Sandewa.
kona inaenda kuchongwa pale na mchezaji huyo wa Ndumbwi.
Amezungumza machache kuhusiana na udhamini ambao wanaofanya pamoja na Mengi yanaendelea katika mabonanza haya.
SWAI G TV, MC Swai G na jamii.
Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui taqui, taqui taqui rumba. Whoa, oh, oh, oh. High music, high flows. Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui taqui, taqui taqui, taqui taqui. ¿Quieres un besito o un aquí? Booty explota como Nagasaki. Prende los motores Kawasaki. Que la disco está llena y llegaron los Anunnaki. No le baje, el booty sobresale de tu traje. No trajo panticito pa' que el nene no trabaje. Es que yo me sé lo que ella cree que ya se sabe. Cuenta que no quiere pero me tiene espionaje. El booty sobresale de tu traje. No trajo panticito pa' que el nene no trabaje. Es que yo me sé lo que ella cree que ya se sabe. Cuenta que no quiere pero me tiene espionaje. Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui taqui, taqui taqui rumba. Whoa, oh, oh, oh. High music, high flows.
But he say he wanna touch it and tease it and squeeze it. Well, my piggyback is hungry, my nigga, you need to feed it. If the text ain't freaky, I don't wanna read it. And just to let you know, this Punani is undefeated. Ayy, he said he really wanna see me more. I said we should have a date where at the Lamborghini store. I'm kinda scary, hard to read, I'm like a Ouija board, but I'm a boss bitch. Who you gonna leave me for? You got no class, you bitches is broke still. I be talking cash shit while I'm popping my gold grill. I'm a whole rich bitch and I work like I'm broke still. Why the love be so fake, but the hate be so real. El booty sobresale de mi traje, no traje panticito pa' que el nene no trabaje. Es que yo me sé lo que tú crees que tú no sabes. Dice que no quiere, pero se quiere comerle el equipaje.
Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui taqui, taqui taqui rumba. Whoa, oh, oh, oh.
DJ Snake. Careful when you come through my way. My body already know how to play. But work it, keep it tight every day. And I know you need a taste. Now, ooh, you're falling in love. Give a little ooh, ooh, get it well done. Dancing on my ooh, make a girl wanna run. We keep moving till the sun come up. Porque I am the party. It's a fiesta. Blow out your candles and have a siesta. They can try, but no one can stop me. What my talkie talkie wants, yeah, my talkie talkie gets on.
Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taki taki, taki taki rumba.
Whoa, oh, oh, oh. High music, high flows. Taki taki, taki taki.
Otimbi na Timbelio. Wasafi. Yuma no kakatsi.
Ina
Zoba no kakatsi. Yuma no kakatsi.
Jizo otelemi no na kwe osali no lokote otoki no kutute na pete kaka bongo yo pe bapesa yo yo pe bapesa yo.
Cléopâtre Mukula.
Ase otelemi no na kwe osali no lokote na motokia chibude wataka ule wewe yo beba pesa yo yo beba pesa yo.
Les pacificateurs jusqu'au bout, Vital Kamerhe. Yuma no kakati, Zoba no kakati, Yuma no kakati, Zoba no kakati. OLK, Initiative Plus. Toza kolia, toza komela, toye na programme. Lije, lilie, lijete, liliete, yo pe bapesa yo.
MC Swai G na jamii.
Endelea kuwa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu SWAI G TV ili wa kwanza kabisa kupata habari na matukio yote. Asante sana kwa kuwa nasi.
SWAI G TV, MC Swai G na jamii.